Unajua, kiukweli nimejifundisha vitu vingi sana kutoka kwa Haji Sunday Manara Bugatti. Yaani pale alipokuwa amefungiwa nikahisi kabisa kwamba huyu mtu atakuja kuchanganyikiwa, atafanya kazi gani tena? Kumbe sio hivyo. Inaonekana kabisa Haji Manara yupo karibu sana na Mungu, na ndio maana unaona mpaka leo hii milango mingine inafunguka, riziki nyingine zinafunguka, anazidi kufurahia maisha. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo, watu hata kama watakufanyia fitina kwenye ofisi, ili mradi usiendelee na kazi, we muombe Mungu. Mungu huwa anafanya njia pasipokuwa na njia. Hata kama utafungiwa kwenye chumba ambacho chumba hakuna sehemu ya kutokea, Mungu atakuonyesha njia tu ya kutokea. Ndipo hapo ninapokumbuka Paulo na Sila walifungiwa kwenye gereza, lakini wao kule kule ndani ya gereza wakaamua kumwomba Mungu, kumsifu Mungu, na milango ya gereza ikafunguka na wao wakatoka. Amini, unapomtegemea Mungu hakuna miungu yoyote ambayo inaweza kushindana na Mungu. Maana hata vitabu vya dini vinaandika, ombeni nanyi mtapata, au ombeni na nyinyi mtapewa. Unapomtegemea Mungu, kama uwezi akakufanya ukawa na huzuni, kama uwezi akakufanya ukalia, kama uwezi akakufanya vitu vibaya vikakufata wewe. Endelea kumwamini Mungu, usiabudu miungu mingine, maana Mungu ndio anakujua wewe, Mungu ndio anakuelewa wewe. Kabla hujatoka kwenye viuno vya wazazi wako, Mungu anakujua. Kwa hiyo unapoendelea kumwamini, unapoendelea kumtukuza na kumsifu Mungu, lazima akunyanyue, awezi akakudhalilisha. Unapomtegemea Mungu, sura yako inakuwa ina tabasamu muda wote, shida kwako hazito kukuta. Endelea kuamini kwamba Mungu ndio kila kitu. Toa mapepo kwa kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti. Unapotaja jina la Yesu Kristo, mapepo yanakimbia, mashetani wanakimbia, magonjwa yanakimbia. Hata wewe endelea kumtegemea Mungu, endelea kutumia jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, atakuponya matatizo yako yote. Mungu